Hali ikitokea wakati munasib, tuwafikishie wanawake haya ambayo tunayoyasoma. Sawa. Haya. Kwa hiyo tulisema alhidadu, mwanamke akiwa ameachika hataki kufanyaje? Hataki kuvaa nguo za mapambo kwa ufupi, na aache kujipaka manukato, na aache kujipaka wanja ila kwa dharura, kama vile akiwa mgonjwa, lakini aache kujipaka nini ina na mambo yanayofanana na hayo. Lengo ya makatazo ni nini? Asije akasababisha wanaume wakaingia katika mtihani kwake akawashawishi. Sawa. Na tukasema hukumu ya hidadi, yani hukumu ya kuacha hivyo vitu hivyo, asijipambe, asiasi, hukumu yake kuwa ni wajibu, kwa maana mwanamke anapaswa kutekeleza uwajibu huo, anapaswa kutekeleza amri hiyo ya Simeelewa? Kwa kuwa hawajui, ndio maana wanachukua maamuzi mikononi mwao. Wewe siku 21 tangu mwanamke akuache, unaenda kumtafuta mchumba na kwake, maanake hajui huyu na wala hajui hukumu ya eda nini. Si umeelewa? Siku 21 kwa sitalaka rejea, sio? Maanake kuna moja au mbili, mwanamume angeweza kurejea siku 21, hata mwezi hajafanya, mwezi haujakwisha. Na ukiangalia sana wanawake kama hao, ushaelewa, wale ambao kabla hapo kipindi ambacho wako katika ndoa tayari washapata mtu wa kufanyaje, yaani ana mtu wa kuchiti, eh? Sawa, tayari anaye. Kwa hiyo ikitokea tu wala ana wasiwasi, umesemea wasemaji, anakuwa na kidumu. Ushawahi kusikia lugha? Anakuwa na hali ikitokea wakati munasib, tuwafikishie wanawake haya ambayo tunayoyasoma. Sawa. Haya. Kwa hiyo tulisema alhidadu, mwanamke akiwa ameachika hataki kufanyaje? Hataki kuvaa nguo za mapambo kwa ufupi, na aache kujipaka manukato, na aache kujipaka wanja ila kwa dharura, kama vile akiwa mgonjwa, lakini aache kujipaka nini ina na mambo yanayofanana na hayo. Lengo ya makatazo ni nini? Asije akasababisha wanaume wakaingia katika mtihani kwake akawashawishi. Sawa. Na tukasema hukumu ya hidadi, yani hukumu ya kuacha hivyo vitu hivyo, asijipambe, asiasi, hukumu yake kuwa ni wajibu, kwa maana mwanamke anapaswa kutekeleza uwajibu huo, anapaswa kutekeleza amri hiyo.